Sisi wanachama kwa pamoja tumeazimia kumuunga mkono Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, tunataka mazingira mapya ya kiutawala. Mazingira mapya, wote mnakumbuka tangu uchaguzi uliofanyika 2015 mpaka leo hakuna uchaguzi uliofanyika, kwa sababu mazingira haya yamepelekea kutokuwa na katiba mpya, kutokuwa na tume huru ya uchaguzi yenye sera rafiki kuhakikisha kwamba tunapata viongozi ambao tumewachagua. Jambo la pili, kwa nini tunamuunga mkono Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa? Kwa sababu tunataka uongozi mpya na mbinu mpya. Na mbinu mpya hizi tunataka mtu atakayeamsha morali ya wanachama na wafuasi wa chama na viongozi wa chama. Tunataka mtu mwenye msimamo. Wote ni mashahidi. Mwaka 2015 tulianzisha kitu kinaitwa UKAWA, ikiwa na maana ya umoja wa katiba ya wananchi, lakini mpaka leo mwendelezo wake haujafanyika kwa sababu tu viongozi waliokuwepo hawajafanya mwendelezo wa mikakati ya chama. Hivyo basi sisi kama wanachama tumeazimia ndugu Tundu Antipas Lissu kwa sababu anakubalika na jamii, ataenda kuamsha hali mpya ya kimapambano. Vile vile kwa maazimio ya kamati kuu taifa imesema no reform no election ni kauli mbiu ya chama yetu taifa, ikiwa ina maana kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, na mtu pekee atakayesimamia hii kauli mbiu ya no reform no election ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Jambo lingine la tatu, kwa nini tunamuunga mkono Tundu Antipas Lissu? Miongoni mwa hoja na ajenda zake amesema tutakuwa tuna ukomo wa viti maalum vya ubunge na udiwani. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachama wa chama, wote tumeshuhudia utaratibu uliokuwepo wa katiba yetu katika mfumo wa viti maalum vya ubunge na udiwani vimepelekea awamu hii kufuta wanachama ambao wanaitwa ni COVID-19, na hii imetokea kwa ubovu wa viongozi wetu. Hivyo basi mtu pekee atakayeenda kutengeneza sheria zilizo rafiki kwenda kupata wawakilishi kwa viti maalum, udiwani wa viti maalum, ubunge wa viti maalum, haki kwa wanachama wote, haki kwa watu wote, ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tutakuwa tuna mpishano wa viongozi ambao ni wabunge wa viti maalum na madiwani, tuwepo na ukomo wa viti maalum. Tunawaomba viongozi wetu wa chama ndani ya wilaya Kigamboni ambao inawapiga kura watano waende kutuletea Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema ndani ya taifa letu. Hivyo basi sisi kama wanachama tumeazimia kwa pamoja kwamba Kigamboni tutaenda na Tundu Antipas Lissu. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, asanteni sana wanachama. Makamanda peoples, no election, no reform,
no election. Naitwa Idi Toa Muhamedi, mkazi wa wilaya Kigamboni, kata Kisarawe 2, mtaa wa Kichangani. Kwa cheo ndani ya chama katika mtaa wangu ni mwenyekiti wa tawi, katika kata yangu ni mwenyekiti wa wazee wa kata Kisarawe 2. Changamoto iliyokuwepo ndani ya chama chetu, mapambano yaliyokuwepo, chama kinazidi kuporomoka kila kukicha badala ya kupanda. Mwanzo chama kipo kikubwa kinapanda kila kukicha, lakini sasa hivi chama kinaporomoka. Kwa hiyo tunataka kiongozi aliyekuwa shupavu, mjasiri na mwenye tamko la maana, maandamano maandamano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe Kwa heshima na taazima, sisi wanachama Kigamboni tunakuomba kwa heshima, hichi chama sasa hivi umwachie mwingine ambaye gurudumu, wewe uwe kama mshauri, usikae pembeni ndani ya chama. Tunataka mawazo yako, fikra zako, maono yako ndani ya chama chetu. Kwa hiyo kwa pamoja sisi wana Kigamboni tunatamka rasmi tunamhitaji Tundu Lissu. Kama Tundu Lissu tunatamka, kama Tundu Lissu hakurudi, hakupita, kama Tundu Lissu hakupita, basi katika wilaya, katika kata ya Kisarawe tu wilaya ya Kigamboni, mimi kama kiongozi wa tawi, kiongozi wa kata, msinifuate kuhusu masuala ya siasa ndani ya Chadema. Nitapumzika, sendi CCM, sendi ACT, sendi kafu, nitapumzika. Maana sasa tumekuwa sasa hivi tunavurugwa, hatuelewi sisi tuko wapi sasa hivi. Maana watu wanasema Mheshimiwa Mbowe chama amekisaidia, lakini hajui huku mitaani watu tunapoteza rasilimali zetu, tunapoteza fedha 200 200, tunapoteza rasilimali muda, tunapoteza maneno ya jeuri tunapewa na vyama vingine, na uhusiano unakuwa mbovu na watu wengine kwa ajili ya chama hichi hapa. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake, ana majukumu yake ndani ya chama hichi kutokana na nafasi yake aliyopewa. Kwa hiyo tusiambiane kwamba wewe bwana umetumia muda mwingi, umetumia rasilimali, wewe ndo mwanzilishi wa chama. Ni sawa, wengi wameanzilisha. Mfano Mandela kaanzilisha, kachukua urais kaacha. Nyerere kaanzisha CCM, kachukua urais kaacha, kaapa watu wengine. Na wewe mheshimiwa, nakuomba sasa hivi ukae pembeni, umwachie Lissu, tuangalie na yeye upepo wake unakwendaje. Hatutaki maneno mengine, hatutaki propaganda, hatutaki kitu gani. Kwa pamoja nasema makamanda peoples.